Naam. Haya sasa, wapenzi wa simulizi, ni kama kawaida, bila abadi, yani bila ukomo, Ijumaa hadi Ijumaa, Mungu anapotupatia abra, yani fursa ya kufanya jambo, hatuna budi kufanya jambo. Nami leo nimepata hiyo abra ya kuwasimulia kisa cha bwana mmoja anayeitwa Kimwaga wa mtaa, mkoa na wilaya X nchini Tanzania. Kwa hivyo naomba abaa yako, yaani naomba usikivu wako. MC Masaga ndio langu jina. Kama ilivyo kawaida watu kujiunga sim banking au huduma mkononi na matumizi ya ATM kutoa fedha kwa matumizi. Bwana Kimwaga alifanikiwa kujiunga huduma hiyo mara tu baada ya kupata ajira na kufungua akaunti ya kuwekewa fedha za mishahara yake. Siku moja Bwana Kimwaga alifika ATM kutoa fedha na kuiruhusu ATM imtolee risiti kujua kiasi kilichobakia. Na baada ya kuchukua risiti, balance au kiasi kilichobakia kilionyesha amebakiwa na shilingi 42 na senti 0. Bwana Kimwaga hakufurahishwa kabisa na kiasi kilichobakia. Hisia za hasira zilimjaa na kuondoka kwenye ATM kwa hasira na jazba nyingi sana. Ikafikia hatua kila aliyemwona mbele yake alitamani amlambe vibao na kuona kana kwamba watu anaopishana nao ndo wamesababisha salio lake libaki kuwa dogo na ingali bado ana mambo mengi ya kuyatatua. Mara ghafla akasikia ujumbe mfupi umeingia kwenye simu yake ya mkononi, na alipoifungua alikuta ni ujumbe wa kutoka ATM kuwa amefanikiwa kutoa kiasi kadhaa kupitia akaunti namba X. Bwana Kimwaga hasira zilimzidi na kuibamiza ile simu yake ya mkononi kwenye kioo cha gari ilokuwa ikipita pembeni yake kwa hasira na kupelekea kioo cha mwenye gari kuunda ufa, ambapo mwisho wake alishikwa na kuwekwa rumande usiku mzima, huku akiambiwa na askari kulipa kioo alichokipasua. Bwana Kimwaga alizimia na kuwahishwa hospitali na hatimaye unajua ni nini kilichotokea? Gusa palipoandikwa neno subscribe kama bado, na uguse kikengele ili uturn on notification, uwe wa kwanza kupata taarifa juu ya mwendelezo huu wa Bwana Kimwaga. MC Masaga, King Solomon, mtu wa mali. Dondosha comment hapo chini kisha share na wengine kwa habari ya kuondoa stress. Life is simple. To be continued. Have a nice moment.